Sasa tuelekee pwani ambapo serikali ya kaunti ya Kwale imesema kwamba masoko yako tayari kufunguliwa, lakini wachuuzi lazima wazingatie masharti yaliyowekwa katika kudhibiti ugonjwa wa Corona. Hayo yanajiri huku wahudumu wa afya wakitarajiwa kunufaika na uhisani wa vifaa kinga vilivyopokezwa serikali ya kaunti ya Mombasa katika mapambano yake dhidi ya ugonjwa wa Corona. Kevin Mutai na mengi katika Mseto wa Pwani.
Ni siku chache tu baada ya serikali ya kitaifa kuondoa marufuku ya kuingia na kutoka kaunti ya Kwale, na sasa kamati inayoshughulika na masuala ya ugonjwa wa Corona imeweka taratibu za kufuatwa na wachuuzi watakapofunguliwa masoko.
Kwa hivyo in the next 30 days we still have waivers for market fees, for parking fees, penalties regarding land rates.
Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Mombasa imepokea ufadhili ya vifaa kinga vitakavyotumika na wahudumu wa afya wanaowashughulikia wagonjwa wa virusi vya Corona katika hospitali za umma. Mfanyabiashara Suleiman Shabal alileta ufadhili huo. Aidha, amewaomba wahudumu wa afya kuwa na subra katika kazi ngumu wanayoifanya. Zaidi ya watu 15,000 wamepimwa Mombasa, 969 wamepatikana na virusi vya Corona huku 46 wakiripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo.
We have started self-isolation and self-quarantine in the homes. I think we have our guidelines from the national government, and also the WHO has given guidelines that anybody who is asymptomatic and has the right environment at home, they can actually self-isolate.
The whole country is in trouble, the economy is in trouble. Let us try and persevere as much as we can. We are begging the doctors and the nurses at this point in time, please just hang in a little bit more. And I'm sure that the governor is pushing very much for the release of funds and for the salaries to come out.
Na huko Lamu, wavuvi pamoja na wafanyabiashara wa samaki wanasema wanakumbana na hali ngumu ya maisha kutokana na marufuku iliyowekwa na serikali kwenye mpaka wa Kenya na Somalia kutokana na ugonjwa wa Corona. Wanasema takriban watu 2,000 wameathirika kutokana na kudorora kwa biashara ya samaki kutokana na soko kubwa kuwa katika mpaka jirani wa Somalia.
Jambo la kusikitisha ni kama miraa inatoka kaunti zingine inapitia kaunti yetu ya Lamu ikitumia barabara yetu, ikitumia maji yetu ya Lamu account ikipeleka Somalia, lakini sisi samaki ambao ndo imeajiri watu wengi sana tunakatazwa.
Shughuli ya kupanda miti katika eneo hili la VOK ambalo lilikuwa jaa la taka inaendelea. Taka zilizoondolewa katika ardhi hii ya ekari 22 zilipelekwa Mwakirunge, huku serikali ya kaunti ikisema itapanda zaidi ya miti 1500 katika sehemu hii. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.